Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara umetamatika kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, na wekundu wa Msimbazi Simba Sports kupata alama tatu na magoli matatu. Jean Otos Baleke akiweka kambani magoli matatu kwa maana ya hat-trick. Mchezo wa raundi ya tatu wa ligi kuu soka Tanzania bara umetamatika hapa, mnyama Simba Sports akifikisha alama 9 hizo bwana. Lakini katika dakika 22 kulitokea tukio la mchezaji Inonga Baka Varane kuweza kutolewa na ambulance ambayo umeiona mara baada ya kuchezewa na Haji Ugando, rafu mbaya ambayo imeweza kumpeleka nje, lakini Haji Ugando naye kupewa kadi nyekundu na ambulance ni hii hapa iliyompeleka, na tunaarifiwa kwamba amepelekwa Temeke hospitali. Bwana, mambo vipi mtaalamu? Kama kawa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Haji Ramadhani Mkumbwa, ni mshabiki wa Simba. Nimekuwa Ndola, nimerudi na hapa nimefika tena kuangalia timu yangu ya Simba.
Ulikuwa Ndola bwana.
Ndio.
Ndio, leo mmepata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union. Umepokeaje ushindi huu na namna lakini timu yako ilivyocheza?
Timu imecheza vizuri, lakini mimi binafsi kitendo cha kuumia beki wa AFCON anachezea timu ya taifa ya Kongo Enock Inonga Baka, kwa kweli kimewafanya sisi mashabiki wa Simba tuwe na unyonge, kwa sababu mwaka jana aliumizwa Moses Phiri akiwa na goli 10, timu ikashindwa kupata seka kufunga magoli mengi mpaka tukapompata Baleke. Leo tena tuna mechi ngumu tarehe 1 ya klabu bingwa, anaumia Enock Inonga. Kwa kweli mimi binafsi, wachezaji, washabiki, tumekaa katika jukwaa kuu tukiwa na unyonge.
Nini ushauri wako sasa kwa marefa? Manake jana tunaona Lomalisa kwa upande wa Young Africans alichezewa rafu mbaya, lakini leo tunaona pia Inonga Baka kama unavyoona alivyochezewa. Nini ushauri wako kwa marefali?
Mimi naomba tu TFF, bodi ya ligi iangalie marefa waangalie zile faulo, kwa sababu sheria 17 zinasemaje, iangalie kwa sababu inaonekana kwa sisi tuliocheza mpira sasa hivi marefa wengi zile sheria kidogo sio zilikuwa hazifuatwi, tunashindwa kuelewa. Kama mimi nimecheza mpira nikiangalia sasa hivi, yani mtu anapiga clutch kabisa, lakini refa anamuonya, mwingine akigusa anapewa kadi. Kwa hiyo tunashindwa kuangalia, kuna upande yes, kuna upande no. Sawa bwana. Kwa hiyo cha msingi sisi tunaomba tu wawe weledi, sisi tunawaunga mkono kama washabiki, kama wapenzi wa mpira wa soka Tanzania, ila cha msingi hata wachezaji wenyewe naomba wawe na uungwana katika kuokoa mpira, usimchezee mwenzako rafu, kwa sababu hii ni football. Football ni starehe.
Bwana, wewe ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi. Hapa nipo na Dogo Kichuya, mwanangu kabisa huyu. Mambo kama kaa.
Freshi kama kaa.
Mambo yanasemaje?
Anasema poa.
Mbona kinyonge leo?
Naumwa mguu.
Unaumwa nini? Umefanyaje? Umeumia? Umekuja kuangalia timu yako ya Simba?
Eh.
Nani kakufurahisha leo? Baleke kafunga magoli matatu.
Baleke nikimwangalia pale na kiungo kizuri. Yale magoli matatu yale sio kubahatisha.
Sio ya kubahatisha.
Ndio.
Kwani kuna watu wanafunga magoli ya kubahatisha?
Hapana.
Nani anafunga magoli ya kubahatisha?
Afungi mchezaji yoyote.
Yanga watani zako unawaambia nini?
Wale watani Yanga naombea vizuri, wacheze vizuri.
Wacheze vizuri eh?
Eh.
Haya bwana mtazamaji na mwana michezo mwenzangu kutoka katika dimba la uwanja wa Uhuru ambapo ulikuwa unafanyika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union umetamatika kwa magoli 3-0. Hii ni Bongo5, nyuma ya kamera alikuwa ni Hamza Fumo na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe.